Alikuwa anatesti tu uwezo wa mshale, ila kocha kama amemziba banzi la uso kwa kuzani kwamba dogo anajifanya mjuaji wakati hajui chochote kile. Washikaji wengine na wenyewe wakawa wamemkandia na kumponda sana Jaki kwamba staili yake na eneo lake la urushaji analotumia ni mbovu kinoma, afu hana hadhi ya kuwa kwenye timu yao dadadadadeki. Ambacho walikuwa hawajui ni kwamba Jaki alikuwa ni champion, yani bingwa wa mishale mstaafu ambaye alikuwa anaweza kulenga mishale yote kwenye target moja ya katikati bila hata kuangalia, yani akiwa amefumba kitambaa kwenye macho baba babake. Jina la movie ni The Best of You in My Mind wazee. Hii ni Yega Media, ni follow kwenye TikTok, Instagram na Facebook. Pia usisahau kusubscribe pale YouTube kwa kusearch Yega Media wazee. Kwa miendelezo na update mbalimbali za movies na vinginevyo, namba hiyo hapo wazee. Baada ya kocha kumponda sana Jaki, aliamua apoe tu asimjibu chochote kwa sababu alikuwa anamkubali sana mtoto wa kocha mwanzo mwisho. Saili asiharibu kazi, asimkose mtoto mkali, ilibidi tu ajifanye fala bwana. Ila ukweli ni kwamba mwamba ni waya. Kocha aliendelea kumtukana sana Jaki kadri siku zilivyokuwa zinaenda, ila mwamba alikuwa amjibu chochote bwana, akawa anamvumilia tu baba babake. Jaki kimoyomoyo akawa anasema wewe tukana tu, ila ipo siku mtabaki mnaulizana imekuwaje kudadadeki. Timu ya Jaki siku ya mashindano ikawa inashindana na timu Eve ambayo ndo mabingwa watetezi wa mashindano ya mishale, unaambiwa ni wa moto kinoma noma mwanzo mwisho. Timu ya Jaki wote walikuwa wanaogopa wanatetemeka, ili bato ni noma wazee, ila Jaki alikuwa yupo nomo tu, si anajua ye ni mtu wa kazi, hawezi kuacha kazi. Raundi ya kwanza wakawa wametoka draw ya 10-10 unaambiwa. Raundi ya pili wakawa wamezidiwa pointi moja, kwa ikawa 9-10 babake. Ilipofika zamu ya Jaki